Nisaidie kaka.
Oya, wewe nani? Tugeki mapunji wetu huyo.
Oya, wewe nani ambao unaniuliza mimi nani?
Huyu vipi?
Alafu huyu demu kawafanya nini? Mbona mnamkimbiza huyu binti?
Hii ngoma ikuhusu. Alafu nitakufanya kitu mbaya. Isitoshe usituletee masuala ya kike, umeelewa? Tupe cho kifuru sana sisi tukakinywe.
Yaani wanaume wazima na midevu yenu hiyo, miili mikubwa. Yaani hamuoni aibu kumkimbiza msichana kama huyu? Hawa watoto wa kuwaeka ndani tu na kuwabembeleza vizuri tu. Nyie mwafanya kitu gani kikubwa?
Alafu we kama nani hasa umzuie huyo, eh? We kama nani?
Hivi nyinyi hamna madada majumbani kwenu? Hamna mamama nyinyi mashangazi?
Unasema nini wewe?
Hujanisikia?
Ina maana unajiamini sana, si ndio?
Ah, tulia. Ndio unazuna eh? Tulia. Tulia, si hatuogopi zuna. Oya.
Kwa mnasemaje? Eh? Mnasemaje sasa? Tulianzishe au? Unatoka wapi saizi?
Huko.
Umewafanya nini wale?
Sijafanya kitu, nataka kunibaka.
Kwa ni makini nyinyi mabinti. Mtabakwa bakwa na kila mtu. Kwa nini msitulie majumbani kwenu saizi usiku unamang'anuka nini? Enda zako. Vipi?
Sina pa kwenda.
Kwa unaishi wapi?
Popote tu pale mimi naishi nalala popote.
Uko sawa kweli?
Ndio, nipo sawa.
Nifuate. Twende.
Samahani sana kwa kudisturb.
Usijali, kuwa huru.
Sawa, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu, ila nimepanga.
Asante, nashukuru. Na mke wako yuko wapi? Asije akanikuta humu ndani nikakutafutia matatizo.
Hapana, sijaoa bado. Kwa hiyo kuwa na amani.
Aha. Sawa.
Vipi, nikuandalie msosi?
Hapana. Nitalala tu hivi hivi.
Sawa. Basi kuwa na amani, utalala hapa, sawa?
Na wewe utalala wapi?
Ah, mimi wala usijali. Nitalala chini, ninazulia ile hapa nitatandika.
Sawa, nashukuru.
Vipi umeamkaje?
Niko poa.
Unataka kuoga? Sasa kwa nini usiniamshe kama unataka kuvaa nguo?
Ulikuwa umelala, nikaona tabu kukuamsha, nikaona nitakusumbua.
Ungeniamsha tu, haina shida. Pole sana. Pole sana kwa msiba ambao umekukuta. Pia pole sana kwa matatizo yote ambayo umekukuta huko nyumbani. Lakini ilikuwaje baada ya kifo cha baba yako? Na ilikuwaje mpaka ukafika mjini nikakukuta upo katika hali kama ile? Na imekuwaje mpaka imekubadilisha maisha kiasi hicho?
Baada ya kifo cha babangu, kuna mdada alikuja akaniomba. Kumbe yule dada
Silie ni hadi silie.
alikuwa na tabia ya kuwachukua wasichana tofauti tofauti sehemu mbalimbali na kuwapeleka kwake, ambao nyumba yake ilikuwa ni Dangulo.
Nilienda nikawa naishi mazingira ambayo nataka yeye. Ila baadaye nilishindwa, nikatoroka, nikakimbia. Nikawa leo baa hii, kesho hii, madanguro hili, kesho danguro hili. Mwisho wa siku nikakutana na vijana akana niita nikakataa, ndo akawatumisha vijana wake nifukuze. Wakanikimbiza ndo nikakutana naye pale.
Pole sana. Na hilo pia pole sana. Hii hali inakuwa inawakuta wasichana wengi sana mikoani. Na hawa watu ambao wanawachukua wasichana sehemu tofauti tofauti na kuwafanya kama biashara ya kuwaingizia kipato katika maisha yao, wapo wengi hawa madada. Na wasichana wengi wanakuwa katika mazingira magumu sana, wanapata maradhi, matatizo mengi kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo mara nyingi jamii yetu inawahukumu sana wasichana kwa kuwachukulia kama malaya, kumbe inawezekana ikawa watu wanapata matatizo kupitia njia tofauti tofauti. Mimi nikusaidie jambo moja. Utabaki hapa nyumbani kwangu, tutaishi kama mtu na dada yake, kwa sababu niko mwenyewe hapa na upo mikono salama.
Sawa.
Mwanangu pana upepo ngejo cha like.
Awe naye mzee baba. Ona mirushe tu mzee.
Hivi unafika.
Sema fanya hivyo basi. Tuishi mwanangu.
Mwanangu napenda kugongea sana babu.
Yaani mshikaji kwa kugongea babu huyo. Da. Kwa mwanangu mimi sinunui au vipi?
Wewe kuja maskani unadatisha tu baba, na wewe changia.
Kide chenyewe kipisi hicho unachangia kitu gani?
Oe vipi?
Mimi mzima mimi. Oa, vipi dadi?
Hey, yani hela mwanangu vipi?
Haipingwi.
Nige mzigo basi. Mzigo?
Hela babu.
Da.
Kwani hela
Mwanangu tangu lini mimi ukanipa mzigo alafu nikakula stisha.
Sasa mwanangu unashindwa kujifunza siku zote hizo kama mgeni wa starehe. Unatoa hela kwanza una starehe, au sio bwana?
Kwa hiyo leo tulipuki mzee.
Acha hizo babu, acha tamaa.
Hela naona nafilisika mzee.
Mzee leo tuache.
Mimi mwenyewe nanunua ujue.
Asema mwanangu kachukua wewe hapo tutalipuka.
Acha kupenda kwa kugongea mzee. Mmoja kwako.
Da. Pasho tena.
Haya, nipange sasa. Mimi elfu
Punguza basi.
Nipunguzie vipi? 100,000? Haipungui.
Ina ladha gani kwani? Ladha si ndio ile ile tu, haina video hiyo.
Kwani wewe shida yako nini? Si laza au? Kama wewe hela yako inalaza kaiweke kitandani uilalie.
Sikia. Nipunguzie basi.
Basi labda fanya 50.
Bado hujapunguza, mimi na 30. Basi. Nakupa 40.
Ongeza na 5.
Poa. Sasa vipi? Wapi unapotaka?
Nikuulize mazingira unayo au nitafute mimi?
Mimi popote tu.
Basi twende nikupeleke kwangu, mimi mtoto wa mjini. Mambo.
Safi, vipi?
Poa. Upo hapa muda?
Niko hapa muda mrefu.
Sasa mbona hujanigongea?
Aliyelala usimwamshe. Alafu nilikataa kuingilia starehe za watu.
Sawa. Basi pita ndani.
Mume wangu. Mume wangu.
Abe.
Njoo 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 njoo.
Nani kazingua?
Amerudi.
Ah. Mjinga wewe.
We.
Ah, sinaenda kudai kodi.
Njoo vae viatu.
Ah, atakuwa hatoi. Mtu tuna mstiri. Tarehe 25 mkataba unaisha. Tumemwongeza hadi siku 5. Lakini hashukuru Mungu. Hivi mtu kufanya hivyo utaona haki ya Mungu leo atalipa. Siku 5, 5, 5 ndogo. 5. Oya leo. Leo ugomvi.
Haraka.
Nani?
Baba mwenye nyumba, father house in the building. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa mimi nilichokujia hapa nilikuwa nakwambia ile tarehe yetu tulizungumza imefikia. Maana tulizungumza kwamba tarehe 30 inapofikia baba mwenye nyumba kimkataba wa maneno nakupa pesa yako, nikakubali. Uliniomba kwa sababu mkataba wa maandishi unaisha tarehe 25 na tarehe 25 imepita, ukaniomba siku 5 mbele na nikakubali siku 5 mbele, ukiongeza na hiyo 25 inakuwa tarehe 30 ambayo ni ya leo. Kwa hiyo bwana mkubwa Jebi, nimefuata pesa yangu.
Sasa ni kweli nilikuahidi tarehe ya leo, lakini bahati mbaya unajua unapanga hili na Mungu anapanga lingine. Kwa hiyo nivumilie kidogo kwa sababu bado mambo yangu hayajakaa sawa.
Sasa hapo kwenye Mungu hapo sijabisha. Binadamu unapanga hili na Mungu anapanga hili. Hapo ndo utajua panga la nani kali kati ya panga lako wewe binadamu na panga la Mwenyezi Mungu.
Ila mimi nachotaka sitaki story, yani usinipeleke motoni. Yaani kwenye kodi yangu usimuhusishe Mwenyezi Mungu. Yaani mwanangu usinichukulie poa, mimi mwenyewe msisela mchiziboti. Nataka hela yangu. Oa, nitakuzingua. Nataka hela yangu.
Mi binadamu unajua kuna kupata na kukosa. Nimekuahidi sawa, lakini nimekwambia leo siko vizuri. Tatizo wapi?
Ah!
Si univumilie.
Wewe usiniambie kuna kupata na kukosa kwenye nyumba yangu. Mimi wewe usiniambie kuna kupata na kukosa kwenye nyumba yangu wewe.
JEBI, kwani anakudai shilingi ngapi?
Hi, abogojo atia yenyewe video eh. Wewe nyamaza, hujafunzwa msungo kwenu. Wanaume wanapozungumza unapaswa ukae kimya. Eh, JEBI, unadai bei gani? Utaweza kulipa? Na pini lako lile kama tungulishi la mganga.
Andae 40,000 ya miezi miwili.
Si unaona dharau zake? Kinakuja kinauliza JEBI na pini yake kubwa lile kama dungurushi la mganga.
Sasa si nimeshakwambia ujue nitakutolea panga.
Panga. Naomba hela yangu. Kodi hiyo. Wadogo zangu wanasoma, naomba hela yangu.
Si 40,000 yo?
Eh, 40. Da. Kweli ndo la kukaa na wanawake ambao waonewi.
Unajua siamini.
Hata na mimi siamini, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nasikia sifa tu kutoka kwa watu. Unacheza mpira vizuri, una play vizuri sana kwenye pati yako. Lakini hata na mimi pia ni mchezaji mzuri sana, ni striker, natia chenga vizuri tu. Kwa hiyo natamani siku moja nicheze mechi na wewe, tuonyeshane ufundi, nani bingwa kati ya mimi na wewe. Nina asilimia kubwa sana nitakuzidi. I swear nakwambia nitakuzidi, licha ya sifa ninazosifiwa juu yako, lakini mimi ni hodari kuliko wewe.
Inawezekana ikawa kweli na maneno anayoongea. Ila mimi ni mwanamke tofauti na unavyonichukulia. Nipo tofauti kabisa.
Kweli.
Samahanini sana kwa kuwaingilia katika maongezi yenu. Najua nimewatoa katika target yenu, lakini msijali sana. Kuna jambo ambalo nahitaji niwasaidie kidogo. Hawa wakati mwingine hawajali chochote kile, kwa sababu wao wanatoa, wao unapokea. Wakati mwingine unatakiwa ujijue mwenyewe na ujitambue mwenyewe, pia ujionee huruma wewe mwenyewe. Kwa mwenendo huu ambao unakwenda nao, unaweza ukapata matatizo, ila hiyo inaweza ikakukinga na ikakulinda pia. Sitopenda kuona unapata matatizo alafu unaishi na mimi. Nafsi yangu haitoridhika kuona mtu anapata matatizo akiwa yuko katika mikono yangu. Kuwa makini sana, ila unatakiwa pia ujue muda. Usiku sasa, unakumbuka? Kuwa makini sana, tafuta njia moja.
Unajua kuna kitu ambacho sielewi. Yule si unaishi naye kabisa. Kweli sio bwana wako yule?
Hapana, sio bwana wangu kabisa.
Da. Yaani sikuamini. Unajua mwenyewe nilijisahau kabisa kuchukua kinga. Anapenda sana maisha yako. Sana.
Kweli.
Basi sawa, naamini kwamba tusicheleweshe, maana naona tadalidali zinaweza zikaharibika haribika hapa. Unajua usiku.
Usijali kuhusu.
Kweli.
Hivi shoga yangu, naomba nikuulize, Jebi nani yako?
Jebi mimi ni kaka yangu.
Kaka yako?
Ndio.
Yaani Jebi nimeishi naye miaka mingi hapa, sija kumkuta hata siku moja kwa na ndugu. Unanishangaza leo kuniambia kaka yako.
Jebi mimi ni kaka yangu. Nimetoka naye mkoa mmoja, ila tu mimi nilikuwa nyumbani, yeye akatangulia kuja huku kutafuta maisha kutokana na harakati zake. Sasa hivi ashakuwa mtu mzima kujitafutia mwenyewe, ndo akaamua kuja kutafuta maisha huku. Ila mimi ni mdogo wake. Wewe ondoa shaka, usiwe na shaka kabisa kuhusu hilo.
Aya sawa, kama kaka yako karibu sana. Mimi ndo mwenye huu mji na yule pale unamuona kijana yule Kasambara ni mume wangu. Kaniwatokea kadogo mpaka sasa hivi tunazeeka wote. Karibu sana, tena sana. Na afu hii nyumba unapoiona ni ya baba mkwe wangu, amefariki kitambo, sasa hivi tupo sisi. Karibu.
Ah, asante, nashukuru.
Haya, kuwa huru kwa kila kitu.
Sawa, ila dada, mimi nataka unisaidie kitu.
Kitu gani?
Hivi unavyoniona na nguo hii tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnigie japo dera moja, japo dera au nguo tu yoyote.
Okay, usijali mdogo wangu. Yaani kile unachotaka hapo umefika. Mimi ndo mama mwenye nyumba wako. Unachokihitaji hapa mimi ndo mwenyeji wako, mimi hapa ndo kila kitu. Usijali kwa hilo. Umesikia mdogo wangu?
Sawa, haina shida.
Sisi wanaume kama wanaume hatuwezi kwenda likizo kama wanawake. Na ndio maana tukaambiwa na sisi wanaume kama wanaume, wewe kwa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu na mke wa nne. Ndio maana sisi hatuendi likizo.
Ah, we usijidanganye tena hivyo mzee baba. Yaani nakwambia kauli usije ukasema tena mbele za watu. Yaani hivyo utakuwa unapotea. Yaani hicho unachokiongea ni kitu ambacho hakipo. Usaliti hakuna jinsia mzee. Haijalishi wewe mwanaume wewe mwanamke. Usaliti ni usaliti tu, maumivu yake ni yale yale. Na kitu kimoja ninachokushauri, usije ukaomba kauli.
Acheni mafumbo mafumbo bwana. Ni vyema mkamweka tu wazi mwanaume mwenzenu. Yaani unajua babu, siku zote katika maisha ni bora sana kufeli katika uhalisia kuliko kufaulu katika kuiga. Yaani nilikuwa nikikuheshimu sana Jebi, lakini nimekushusha thamani. Wewe sio kwenda kuchukua yule mwanamke pale ukaenda ukaishi naye nyumbani. Yule mwanamke ni malaya Jebi. Yaani unatoa wapi ujasiri wa kwenda kumchukua ukaenda ukaishi naye? Washikaji kibao wameshatembea naye, alafu na wewe unaenda unamchukua. Yaani nimekushusha sana bro. Yaani sikudhania kufanya
JEBI brother. Heshima yako brother. Usije. Malaya yule. JEBI. Kausha brother. Kausha brother. Nikaushie mdogo wetu bwana, atakuwa ameteleza tu brother.
Oya, sikia mwanangu nikwambie. Yaani wewe zungumza yote, fanya yote kwa sisi hapa. We mseme kila mtu, lakini usije ukamzungumzia vibaya yule mtoto wa kike. Usije ukamzungumzia vibaya hata kidogo Mwanalisa. Unamjua alikotoka yule? Unamjua chimbuko lake? Unamjua kitu gani ambacho kilimkuta? Unamjua nini na nini kilimpata? Yule sio malaya. Malaya ni wale mtu ambaye anaolewa halafu anatoka nje ya ndoa. Lakini mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, huyo sio malaya. Alafu mwanangu, nakuheshimu sana.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo ninapoishi. Karibu.
Asante kwa zuri. Unaishi peke yako?
Au naishi na kaka yangu, ila kutoka hivi ndio mishemishe zake.
Sawa.
Karibu.
Ah, sawa. Unajua, sija kupoteza muda. Nifanye nini?
Sawa, usijali.
Aha.
Subiri kwanza. Kabla ya yote, kinga muhimu.
Mimi silagi ndizi na maganda. Na sio kawaida yangu. Kiufupi situmii.
Kama huwezi kutumia hii, toka.
Nitoke vipi na changu shachukuliwa?
We vipi, mbona sio muelewa? Tumia hii basi tumalizane uondoke.
Nini?
Niache bwana, sitaki. Niache, sitaki. Eh, bwana niache.
Unatoa.
Sitoi.
Oya, vipi wewe?
Sitaki.
Kuna nini?
Si huyu.
Mimi nimefanya nini? Sikia bro. Huyu kashakula hela yangu. Alafu mchezo kutoa hataki.
Nyosha maelezo Mona.
Sawa, mimi naye tumekubaliana. Lakini nimeambia tutumie kinga. Hataki.
Ha? Kwa hiyo babu unapewa kinga alafu unaanza kuimanganua, si ndio?
Mimi silagi ndizi na maganda, sawa?
Kwa hiyo
Unasemaje?
wewe biashara imekushinda kama vipi sepa. Alafu sio unamchukulia kihivyo yani odemu.
Wewe kishakula langu, kama vipi nipe langu.
Wewe sikiliza mwanangu, kilichokwenda kwa mganga kirudi. Alafu tayari huyo sio malaya kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo wewe sepa.
Yaani wewe unavyotaka nataka mimi hapa singoki. Sawa?
Semaje baba?
Mimi mpaka nimalize.
Unadinda au sio?
Ndio.
Alida. Sasa mimi niko nyumbani kwangu afu nataka unasemaje?
Basi.
Sepa basi mwanangu.
Fresh.
Sepa sasa mwanangu, sepa. Sijatokea kwa sababu mwanangu mzigo umenikatikia yani. Yaani mzigo umekatika kabisa, afu nishapita pita boda boda nyingi yani, lakini zile chimbo zote hakuna mzigo wala nini.
Unajua nini Rasta? Alafu yani ukatiza hapo kwa kweli nadra, yani nadra yani. Yani ukatiza hapo kwa mpaka uwe na shida. Ushaona? Alafu kweli kazi zipo lakini ziko mazingira. Alafu mshikaji wenyewe yani mimi siwezi nikakupatana hata contact zake mimi sikupi kwa sababu mafama wengi sasa hivi mnazingua. Naweza kukupa namba wewe alafu ile ukaja ukafanya mafrokocho yako kazingua.
Kwa hiyo babu mimi uniamini au sio?
Asoki hivyo, sio kama sikuamini.
Nakwaje?
Poa, mambo zenu?
Fresh mzima. Oya. Mimi najikata mwanangu naelekea mazingira.
Wewe mwanangu ndo kama nilivyokupanga. Mimi nitakuvutia waya baadaye alafu nipange ndonga yani.
Usiwaze yani mimi napata ramsa hapo kare nda kumcharazia kazi tu kidogo ile kanipigia simu kitambo yani.
Nyanyi hela.
Hamna no.
Nyanyi hela. Nakwaje?
Poa.
Unatoka wapi saizi tena?
Nimetoka kuzurura zurura huko.
Nimeshakuwa mwenyeji sana sasa hivi. Chizi wangu yule anaitwa Fagaza.
Fagaza.
Ni jamaa ambaye nafanya fanya naye biashara pia. Kwa hiyo ndio hivyo. Tumuona sometime moja hivi kama mimi yani. Sawa.
Sawa.
Poa.
Jebi, kuna kitu ambacho nataka kukuuliza.
Kitu gani? Kwa huru uliza tu.
Hivi ni kwa nini unajali sana kuhusu mimi?
Mona Lisa. Hebu kaa kwanza. Kwa nini nakuthamini sana? Nakuthamini kwa sababu kwanza wewe ni mwanamke. Wanawake wote duniani wanatakiwa wathaminiwe, wapendwe na wajaliwe pia. Ni kiumbe special kwetu.
Na mimi kukuthamini wewe, kukujali wewe si jambo baya, kwa sababu unaishi na mimi nyumba moja, chumba kimoja. Hivyo siwezi nikakaa eti nikakuona wewe unaharibikiwa wakati mimi nipo. Ni lazima nikuone ukiwa uko katika mifumo mizuri ya kimaisha, na lazima pia nikujali. Lakini siwaamini wanawake, kwa sababu wanawake ni viumbe ambavyo vinabadilika muda wowote. Nikwambie tu jambo, Mona, unajua katika maisha nimekutana na vitu vingi sana na nimeshawahi kukaa na wanawake, kwa hiyo nawajua vizuri sana wanawake.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru kwa somo zuri na nitayafanyia kazi maneno yako.
Sema nini mwanangu? Jebi ameleta kitoga kile pale mwanangu. Anajipigia vizuri tu. Kwanza mimi namshangaa sana. Amepata wapi ujasiri wa kuishi na mwanamke hata hamjui? Demu ametoka zake mikoani huko. Mademu wa siku hizi achelewe kukuibia. Na yeye mwenyewe hela zake za bangi. Mimi nashangaa yule demu atamhudumia vipi?
Jebi ameamua kumsaidia tu yule demu. Na sio kwamba yeye amekaa kwa ajili ya kujipigia tu, yule binadamu na anahitaji msaada, ndio maana ameamua kumsaidia.
Bwana, yule demu cha wote. Na mimi mwenyewe akikaa vizuri napita naye. Mimi sijali cha Jebi wala cha nani. Wewe endelea kumtetea babu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ikitokezea dada yako au mama yako anahitaji msaada, nikaamua kumhifadhi nyumbani kwangu kumsaidia, pia utafikiria pia na mimi najipigia tu.
Kwanza tuheshimiane. Tafadhali usifananishe malaya na mama yangu. Hizi story haziingiliani kabisa na bi mkubwa wangu. Tutakuja tuharibiane boss.
Imekuuma uongo.
Achana na mimi babu.
Acha mipasho wewe.
Mimi ndo wale wale.
Niache. Niache, mimi sijalewa, mimi sijalewa pombe, mimi nikinywa pombe nakuwa na nguvu, napigana na nimepiga baa nzima. Wewe unajua mimi nani? Unajua mimi nani wewe?
Monalisa, nisikilize basi, nisikilize.
Wewe mimi.
Unajua hicho unachokifanya sio kitu kizuri, alafu unapiga kelele usiku, unawakera majirani, unawakera majirani.
Unasema lete kavanti kubwa. Wewe sikia nakwambia, wewe mimi sikujui. Wewe nani? Wewe nani? Mimi sikujui, umesijui wewe unataka nini? Sema. Unataka nini wewe?
Hebu twende ukapumzike basi, twende ukalale, twende ukalale.
Mimi sasa mimi hapa sikia nakwambia, mimi sijalewa. Nimekaa hapa, nani na viatu?
Wewe unabeba hapa, leta na.
Lala basi.
Wapi? Mbona unaleta chini bwana, mimi ndio wapi?
Lala hapo kitandani.
Hapa hapa. Ah. Pombe tamu yati. Ila ngoja, umesikia? Subiri. Oh. Ngoja nikwambie. Wewe mwanamume ni wa ajabu sana, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona mimi, sijawahi kukutana na mwanamume. Wewe njoo lala hapa. Lala hapa bwana.
Ah, sawa nitalala. Hebu lala basi kwanza.
Unanifunika maji. Mimi pombe na koga tu, bangi na kula, nywele na kula. Mimi nalala juu ya dari, sijali. Mimi hapa lete pombe 10. Pombe na kula. Wewe lala hapo, njoo. Kwa hiyo unaumia kwa ajili yangu? Unaumia na kuona kabisa. Kama una upendo na mimi si uniambie. Niambie basi nijue. Kama una hisia yoyote kwangu, basi niambie. Mimi sina tatizo na wewe. Nimeishi nawe muda mrefu. Nimekuwa ni mwanamume wa ajabu sana kwangu. Niambie tu ukweli. Mimi mbona sina tatizo na wewe? Kwa nini nimekuwa hivi? Na kwa nini tunaishi maisha haya? Kuna tatizo gani? Basi kuna tatizo lolote niambie. Mimi ni mwanamke. Afu mimi sio malaya. Ila nafanya hivi kwa sababu tu maisha.
Mona Lisa, nimesikia kila kitu ulichokuwa ukinena. Umezungumza mambo mengi sana. Kwa upeo wa moyo wako huenda ukawa uko sahihi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo wewe huvifahamu, huvijui kabisa, na mimi sitaki nikuingize katika hili. Moyo wangu haufikirii kabisa hicho ambacho wewe ulichokuwa ukikifikiria. Katai, nina mapenzi makubwa sana kwako, lakini nimekutengeneza kuwa kama dada yangu, na sio hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Ndio maana naumia sana. Sikuchukulii kama malaya, sikuchukulii kama mwanamke mshenzi, sikuchukulii hivyo ambavyo watu wanavyokuchukulia. Ndio maana nimekuwa mstari wa mbele katika kukupambania.
JEBI, mimi nakuahidi havitojirudia wala kujitokeza hivyo vitendo vyote vilivyofanywa na watu wa nyuma. Nakuahidi sitokusaliti wala sitosaliti penzi lako. Nakupenda JEBI.
Mona Lisa huyo. Unajua imekuwa kama bahati kwangu kuonana na wewe hapa. Kwa sababu gani unajua? Nilikuwa natafuta siku na nafasi kama hii kuzungumza na wewe, na hapa nimeamini kabisa ule msemo wa wahenga wanaosema kwamba mguu wa kutoka kiatu chake dawa. Wanasema baniani mbaya hali wali mkavu. Ndo mambo hayo ya wahenga, na huwa siwaamini wahenga kwa sababu wahenga, jamani, mtaa una kelele huu kwa sababu nani sharobaro mimi majirani zetu lazima twende nao sawa. Wahenga sio watu wa kuamini kwa sababu wanasema kwamba milima ikutani, binadamu wanakutana. Mimi mpaka nafikia umri huu sija kuonana na Cristiano Ronaldo. Kwa ni mineno mineno tu ya wahenga, wakishakulaga vitu vyao vya kuweka hapa na kujipongeza, wakiweka mdomo wao hivi basi wanalopoka. Ngoja niende kwenye pointi ya msingi. Mimi nilikuwa natafuta nafasi kubwa ya kuzungumza na wewe kwa sababu nina yangu moyoni na vitu vingi sana vinanisibu kwako. Kwanza hizi story ninazozisikia bwana Mona Lisa fundi, Mona Lisa fundi, vile vitu mimi vinanichanganya sana. Nikasema basi nipate nafasi nikae na mtoto mzuri nimwambie yangu ya moyoni. Na kama unavyojua pale nyumbani mimi naishi na mke wangu, lakini ukimwangalia mke wangu unaona kabisa hii ngoma hii jua linazama. Mimi bado yanki yanki. Na mali nyingi na nyumba ile ambayo nimwapangisha pale lakini mimi natafuta sababu ya kuachana na yule mke wangu. Nisizunguke sana Mona Lisa, mimi kiukweli kabisa nimetokea kukupenda na kupenda na kutaka uwe wangu. Yaani hapa nakutongoza unikubalie, ukishanikubalia tufanye mapenzi, tukifanya mapenzi tayari unakuwa mama mjengo pale, mambo yanaenda sawa.
Kwa hiyo kuzunguka kote huko, maana yote uliongea mara hili mara lile, hiyo ndio shida yako.
Hiyo ndo shida yangu ambayo imenisukuma kuzungumza na wewe, na nafasi kama hii ni adhimu kabisa. Nikasema hapana, lazima niitumie kukuelezea jinsi gani nakupenda.
Labda nikwambie tu, mimi mke wako namheshimu sana. Kwa hiyo yani siwezi kuwa na wewe. Ile ingekuwa hauna mke, basi ningeruka na wewe. Mbona hamna shida yoyote?
Mke sio sababu, mke sio sababu. Yule namtia talaka 5. Yaani sio tatu, nampa talaka 5. Ya kwanza sio mke wangu, ya pili sio mke wangu, ya tatu sio mke wangu. Ya nne ukionana na mimi njiani badilisha njia. Ya tano nikikukamata na kupiga na kuua. Nampa talaka 5 kwa ajili yako. Ye nani bwana akusumbue? Mtu wenyewe mweusi kama chungu cha kupikia nyama. Achana naye. Mimi nakupenda wewe bwana. Hebu angalia, waza kwamba wewe ndo mke wangu. Na ile jumba lote lile tunaishi wenyewe, tunachukua kodi zetu wenyewe.
Labda nikwambie, siwezi kuwa na wewe. Umenielewa vizuri? Kwanza nakuheshimu. Na mazoea kama haya mimi sihitaji tena. Kwamba tukikutana kama hivi unaleta habari zako kama hizi. Yaani ni bora kwamba tusiongee tu. Yaani sihitaji kabisa.
Habari za kiduanza.
Kumbe mwenyewe unaelewa kama ni za kiduanzi. Kiufupi siwezi kuwa na wewe na sitaki mazoea ya kijinga kama haya. Kuwa makini.
Abogojo. Abogojo yenyewe.
Nategemea kwenda naye mbali sana. Ila yeye ameniambia anaishi mbali sana, mikoani huko. Kwa hiyo natakiwa nijiandae sana, hususan katika fedha. Niwe na pesa ya kutosha. Na sasa hivi najaribu kuzichanga changa hivi, alafu niende naye kwao kivyo vyote vile.
Kuna kitu nilikitamani kwa muda mrefu.
Ni kitu gani tena hicho?
Usiwe na haraka, nitakwambia.
Sasa uniambie. Unajua nina shauku sana.
Ulichokipanda kimemea tayari.
Unajua wewe, acha masiara bwana.
Kweli sikutani mpenzi wangu. Mimi na ujauzito.
Yaani unajua sijui nikulipe nini, ila asante sana. Ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana katika maisha yangu, na mimi pia kuwa baba. Baba yangu aliniambia ukimwona mwanamke anakubebea mimba, basi amekuthamini sana. Naamini thamani yangu umeibeba kwa asilimia kubwa sana. Nashukuru sana.
Kweli nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani jinsi nilivyokuwa nakuchukulia na nilivyokuwa nakuona na kuheshimu, sijafikiria kwamba ipo siku utakuja kuongea upuuzi unaoongea. Alafu wewe mwanaume unanichukuliaje? Wewe ni mpuuzi sana eh? Si ndio? Alafu isitoshe mimi ni mwana wa zamani sio wa sasa. Hivi sasa nipo na JEBI na siwezi kuwa na mpuuzi kama wewe. Na isitoshe sijui unaongea nini. Hivi unaongea nini? Eh?
Mbona kama hivyo Mona? Sikia, kwani mimi ukinigaia tu kidogo kuna tatizo gani eh? Mbona watu kibao tu wamekudandua afu safi.
Eti mtoto wa kiume mbona hivyo Mona? Nini? Hivi unaongea nini? Kwanza unaongea mimi unanibania pua. Wewe mwanaume unabana pua na mimi mwanamke niongee vipi? Sikiza nikwambie. Sihitaji kuwa na wewe. Alafu mimi ni mpenzi wa JEBI hivi sasa. Na isitoshe nina mimba yake. Na ukifanya masiara, ukiendelea kunifuatilia, nitamwambia JEBI.
Tusifikie huko. Mimi JEBI mwanangu, ushafahamu. Kama hutaki fresh. Lakini masuala kwenda kumwambia JEBI hiyo haihusu. Tumalizane tu hapa hapa. Sawa?
Sina muda mchafu wa kuongea na wewe. Mpuuzi.
Nini wewe? Kishandu.
Hutaki.
Ushapigwa pigwa sana tu.
Lakini umenikosa. Wewe Mwinyi. Wewe Mwinyi.
Mona Lisa, mama la mama. Vipi?
Huyo JEBI nimemkuta?
Mbona mkali asubuhi yote tena ishemu?
Sio mkali, mimi ameniacha nyumbani peke yangu kule, nitabaki na nani? Sijala mpaka sasa hivi. Mimi nikajua yuko huku, kumbe hata huku hayupo. Yuko wapi?
Unajua toka na mke leo sijatokea kabisa maskani. Na mwenyewe hapa hajafika kabisa, sijui huko ulipotoka wewe.
Huko kote mimi nimeondoka nyumbani nimemtafuta hayupo. Mimi nikajua yuko hapa, niambie Shemu yuko wapi bwana, mbona unakuwa hivyo?
Sina hakika, labda niende maskani.
Shemu. Au JEBI ana wanawake wengine huko? Unanificha.
Wanawake gani tena? Toka nimfahamu JEBI. Kuna Shani, kuna Mona Lisa. Yaani hapa hakuna kitu chengine. Mimi najua wewe ndo mama la mama hapa mjengoni. Sasa sijui yani tena wasiwasi.
Mwongo Shemu, unanikosha tu. Unanibembeleza huko, niwe mpole basi. Kweli Shemu?
Huo wivu unakupelekesha au ndo?
Basi Shem, sikia nikwambie. Akija mwambie nilikuja, aje nyumbani, ameniacha peke yangu.
Basi poa, acha mimi nijiandae nielekee maskani, pengine nitamkuta huko.
Basi sawa, baadaye.
Poa.
Lione.
Mama la mama. Mona Lisa. Mama K.
Ehe, ulikuwa unaongea nini bwana wangu?
Hi, we vipi? Unadhani watu wote malaya kama wewe?
Sikiza nikwambie. Mimi yule ni bwana wangu. Isitoshe amenikataza vitu vingi sana na nimemsikiliza na nimeacha vitu vingi kwa ajili yake.
Mbona sikuelewi?
Isitoshe nampenda sana na ninavyoona mzembe kama wewe, mwanamke kama wewe usiojielewa, kisosadu kama wewe umekaa naye, naumia sana.
Itakuwa unauliza.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Sikuwa na hali kama hiyo Jebi. Ukijinamia upate ufumbuzi wowote ule. Zidi utakuwa unajiumiza tu mwenyewe. Labda nikuulize, utakaa hivyo mpaka lini?
Mwenye kuna vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza. Yaani vingi sana. Kwa nini Mona Lisa uzazi wake umekuwa mgumu sana? Niko mwenyewe tu, yuko na mimi tu. Alafu mimi ndo faraja yake peke yake. Wakati mwingine nashindwa hata kwenda hospitali kwa sababu akiniona tu yeye analia. Analia kabisa, hawezi kujizuia. Kwa ile hali ya kulia mimi inaniumiza. Pia inaniumiza sana, sio siri rafiki yangu.
Vipi kuhusu wazazi wake, ulibahatika kuongea nao?
Ndio, nilibahatika kuwasiliana nao.
Wakasemaje?
Mama yake na mjomba wake ndo wanajiandaa wanataka kuja. Waje wamfuate.
Ni vizuri, ila upasi kukaa na kujinamia. Alafu wewe ni mwanaume na sipendi kukuona na hali kama hiyo. Sipendi kukuona ukilia mzee.
Sawa, ila mimi silii. Silii, niko poa.
Sipendi kukuona umelia mzee.
Silii.
Sisi ni wanaume, tunatakiwa kukaza.
Halo.
Halo, habari yako kijana JEBI?
Salama.
Unaongea na Daktari Libu hapa kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Mgonjwa wako amejifungua ila amepoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua kwake.
Semaje?
Mgonjwa wako amebahatika kujifungua mtoto wa kike, ila amepoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua kwake, hivyo amepoteza maisha. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kwa bahati mbaya amepoteza maisha.
Hebu subiri kwanza niambie vizuri.
Usijali, kuwa na amani, mtoto yuko salama. Hivyo unaweza ukafika hapo hospitali tukaendelea na taratibu nyingine.
Sawa, nimekuelewa.
Pole sana JEBI. Hatupaswi kulia. Hii ni mipango ya Mungu.
Mwenye inauma sana. Yaani inauma sana. Inaniumiza sana. Kitu ambacho mpaka sasa hivi siamini. Siamini kabisa. Yaani kwa kipindi nilikuwa naomba mimi jinsi anavyokuwa anapata shida, nilikuwa natamani niende mimi nikamwombe dokta basi ujauzito auweke kwangu ili niweze kujifungua mimi, lakini imeshindikana.
Hupaswi kulia kiasi hicho. Unapaswa kuvumilia, wewe ni mwanaume. Uhai na kifo tumeumbiwa binadamu. Hivyo hatupaswi kumkufuru Mungu. Leo umeona ametutoka, kesho mimi ama wewe.
Lakini mimi, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku matatizo mimi? Nimemzoea sana, nimemzoea. Alafu siwezi kuamini kwamba eti ni mtu ambaye simuwezi kumuona tena katika maisha yangu, siwezi kumuona tena. Kwa nini anaacha mimi mpweke?
Aniacha mimi mpweke kabisa.
Hupaswi kusema hivyo. Hii ni mipango tu ya Mungu na ana makusudi yake mpaka anajalia na kwa hivyo. Vipi kuhusu mama yake alipofika hospitali?
Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza zaidi.
Kwa maana gani?
Ulinisusia mtoto. Ulinisusia mtoto mchanga mimi. Lakini mbaya zaidi, maiti ya Mona ameichukua wao na ameniambia nisihusike na chochote. Eti Mwinyi, hebu angalia ni kiasi gani mtu ambaye nimekaa naye, niko nashinda naye na kula naye na lala naye, mpaka imefika kipindi mimi nazaa naye mtoto, mimi nishindwe kwenda kumzika mtu ambaye mimi nilimthamini katika maisha yangu. Hebu ifikirie vizuri kwanza, ifikirie tu wewe mwenyewe jinsi gani inaumiza na kuuma katika moyo.
Yuko wapi mtoto kwa sasa?
Nimeamua kumchukua nikampeleka kwa sister. Japo kwa sister mimi nina ugomvi naye, lakini nimempeleka tu kwa sababu ile damu yangu hawezi kuitenga.
Pole sana Jebi. Mimi nilikuwa na hofu kwa sababu wasichana wanaopenda kufanya tendo kinyume na maumbile wanakuwa wanapata tabu sana wakati wa kujifungua. Wanashindwa kutumia nguvu wakati wa kusukuma mtoto, wanapoteza damu nyingi sana. Lakini imeshatokea, hatupaswi kulia kiasi hicho mpaka tukamkufuru Muumba wetu. Vile vile tunatakiwa kupambana. Mona ametutoka, lakini yupo mbadala wa Mona na anakutegemea wewe. Unapaswa kupambana sana, na hana msaada mwingine wowote zaidi yako. Pole sana Jebi.
Du! Unajua siamini hata kidogo. Yaani Mona Lisa huyu ninamjua mimi amefariki. I say kitu hakiningi kabisa kwenye akili yangu, hakimo. Huyu binti fundi. Huyu mwanamke ambaye alikuwa anasifiwa na wengi. Leo bwana Godi amemchukua. Ah, huu utani. Huu utani tena utani wa jadi. Sasa amefariki fariki vipi?
Kutokana na yule demu alikuwa akifanya tendo kinyume na maumbile. Imekuja kumkosti bro.
Eh bwana. Hi.
Unajua yule demu Jebi alimpatia shida sana. Yaani amemchukua amembadilisha mpaka pale alipofikia. Ni mikono ya Jebi. Da. Kama masiara mwanangu.
Hilo jambo kuhusu Jebi ni kweli, kwa sababu hata na mimi kipindi cha uhai wake, Mungu amrehemu, siku niliyokutana naye nilijisahau, ila Jebi akampatia kinga. Kweli alikuwa anamjali. Lakini kitu chengine ambacho nahisi kitakuwa kwenye wakati mgumu kukilea kichanga ambacho hajui anaanza wapi kukilea. Yupo kwenye wakati mgumu sana. Hata hivyo tusikufuru sana. Kubwa wengine tutaumia kwa sababu yule ambaye tunamtegemea ameondoka. Maana kwenye hiki kitongoji hakuna mwanamke fundi kama yeye. Mimi nimekuwa na demu anaitwa Tina. Sikuona utamu wake. Nikwambie really, sikuona utamu wake. Ila yule Mona Lisa, na yani ningekuwa na uwezo ningemwambia God mrejeshe duniani.
Ukisema hivyo Nadir utakuwa unakosea. Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sasa.
Sawa ndugu yangu, tuwe pole kwa sote, maana hili jambo sio la kawaida, japokuwa kifo kimeumbwa kwa wanadamu, ila kiupande wetu sisi wapenda starehe limetugonga moyoni. Hatuna jinsi. Tungekuwa ni madaktari ama tunaweza wa kurejesha roho, tungerejesha. Kimazali ni kazi ya Mungu, haina makosa. Asante ndugu yangu,
Poa mwanangu, baadaye acha mimi nielekee kati hapo.
nimepokea msiba kwa masikitiko makubwa.
Kwanza samanini sana kwa kuwapotezea muda wenu, lakini kuna jambo la msingi sana ambalo nahitaji niwajuze. Kama mnavyojua, Mona amefariki muda sasa na mtoto wangu ameshakuwa, lakini kila nikikaa hapa kuna majambo ambayo yananiumiza sana nafsi yangu na moyo wangu kiujumla. Yaani kila wakati namkumbuka tu Mona. Haya mazingira nayoyaishi haya, nahisi kwangu hayana faraja tena. Kwa hiyo binafsi nimeamua kubadilisha mazingira.
Hiyo ni kweli. Kubadilisha mazingira ni jambo la umuhimu sana. Ni jambo la umuhimu na ukizingatia mazoea. Mimi nadhani ni jambo zuri na ni jambo la heri na lenye tija ndani yake. Ukazungumza na mpangaji mwenzio, huyu dada ubachela Bamed anayefanya kazi baya hapa bondeni hapa. Unaweza yeye akahamia chumbani kwako na wewe ukachukua vitu vyako kahamia chumbani kwake, kwa sababu ukiendelea kukaa humo kweli kuna kuweweseka. Na mtu ulishamzoea kwamba mnalala wote, au sio mke wangu eh? Mnaamka wote, amefariki tena, mwisho wa siku unaweza ukaota ndoto za ajabu anakutokea. Mwisho wa siku anakuwa kama mambo ya Bongo Movie, jini wa Bongo Movie, anazikwa na suti, anaamka na jezi ya Balotelli, nyuma imeandikwa Balotelli ya Liverpool. Kwa hiyo mambo anaweza kawa ya mazonge mazonge. Hilo mimi nakusupport, badilisha mazingira. Mke wangu, ongea na mwanamke mwenzio ampishe kwenye chumba.
Okay, sawa, hamna shida.
Issue ni kwamba sio kubadilisha mazingira hivyo ambavyo mnavyofikiria nyinyi. Nimeamua kubadilika kwa kila kitu na mpaka kuhama huu mji kabisa. Yaani namaanisha kuhama kabisa hapa nilipo. Nimeamua kurudi nyumbani kwetu kwenye chimbuko langu mimi, kwa sababu huyu mtoto kila nikiishi naye hapa nahisi kuna vitu vya msingi ambavyo anavikosa. Lakini nikirudi kwa bi mkubwa wangu kwenye chimbuko langu, nahisi kuna mambo mengi sana ambayo naweza nikayafanya tofauti na haya ambayo nilikuwa nikiyafanya hapa. Huyu mtoto anahitaji ajifunze vitu vingi sana, lakini mazingira ambayo naishi hapa, mwisho wa siku atakuja kujifunza mambo mengine tofauti, na mimi sitaki iwe hivyo. Kwa hiyo ndo maana nikawaomba. Mimi ninachoshukuru kwamba tumeishi kwa amani kipindi chote hicho. Matatizo ni kitu cha kawaida katika maisha ya binadamu. Kukoseana, kukorofishana ni vitu ambavyo haviwezi kukwepeka katika maisha. Sawa sawa. Kwa hiyo naomba pia tusameheane katika hapo, ili niweze kwenda kuishi kwa amani huko ambako nakokwenda.
Mimi niseme ni sawa, na kiukweli kuondoka kwako pia kunaniingiza kwenye kosti nyingine, kwa sababu chumba chako uliweka umechora chora mamichoro, sehemu nyingine ulibandika magazeti toba ya labi, umejibandika pale, kuna sehemu umeweka mbangi mkubwa hapa, una tattoo, nywele inaning'inia. Aisee, ilikuwa ni balaa kubwa. Kwa hiyo nitachofanya nitamwita fundi askim ndani atie na rangi kidogo hata ya kijani. Lakini hizo ni gharama nyingine ambazo nanitoa kwenye malengo. Mimi na mke wangu tulikuwa tuna malengo ya kutengeneza daraja kama la Mfugale au ile njia nyingi za flyover, wenyewe wanaita flyover.
Sawa bwana, mimi niwaache.
Haya.
Niwahi usafiri tena sasa hivi.
Sawa.
Sawa, karibu.
Naona tutamisi hata mjani kidogo, harufu harufu.
Nimeshaacha hivyo vitu.